Ina wajibu wa kutatua changamoto za wananchi. Mtu mwingine tofauti na CCM akija mwenye chama tofauti, kazi yake kubwa itakuwa kukusimulia matatizo ambayo wewe unayo na yeye mwenyewe akiwa hana majibu. Na inawezekana pia hata majibu anayategemea kutoka CCM, ila anawahi kuja kukupa habari ambazo kimsingi hata wewe unazo. Ndio maana wanaanza kuongea matatizo mpaka wanamaliza mwisho matatizo na hawana majibu. Na ukitaka kuamini ni kweli, fuatilieni mpaka sasa hivi wanaendelea kusimulia matatizo, na wamekuwa wakifanya hiyo kazi miaka nenda rudi. Kwa hiyo mnapokuja kwenye mikutano ya serikali au ya Chama cha Mapinduzi, ndio sehemu sahihi ya kupata majibu ya changamoto, lakini pia ni sehemu sahihi ya kupata dira na mwelekeo wa taifa, lakini mwisho yote ni sehemu ya kupima namna ambavyo watendaji wanafanya kazi. Kwa hiyo kuja kwenu hapa si kwa sababu mnatupenda sana, si kwa sababu ya rangi ya kijani na njano. Yako mambo ambayo mngetamani kujua, yako mambo ambayo mngefikiri kwa pamoja tungeyabadilisha. Na ndio tunasema CCM ni chama pekee kinachoweza kujikosoa na kukosolewa, lakini kinachokubali kubadilika kutokana na mazingira, lakini mwisho yote kinambeba kila Mtanzania na kumpa haki yake kwa wakati. Hamtaniambia, nitaondoka hapa nikiamini kila kitu kiko sawa. Kumbe kuna baadhi ya mambo mengine yanawachanganya, mengine yanawaumiza, mengine yanawakwaza, lakini hamna sehemu ya kusemea. Kwa hiyo tumekubaliana sisi kwenye idara yetu, mikutano yetu itakuwa ni kuwasikiliza zaidi wananchi kuliko sisi kuwahutubia wananchi, kwa kuwa msingi wa utawala na mamlaka tulionayo yametoka kwenu. Bila nyinyi CCM tusingekuwa madarakani, na bila nyinyi tusingeunda serikali, na wala tusingeitwa chama tawala. Na kwa kwanza, Mheshimiwa mbunge amesema hapa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, kwa upendo wenu wa kuhusika katika maandalizi ya ziara zetu na kuwa sehemu ya uwezeshaji, na hatimaye leo tumeingia mkoa wa 12. Lakini kipekee wananchi wote wasiokuwa na vyama tunawashukuru kwa kuwa na imani na serikali inaongozwa na Daktari Samia na kuendelea kujitokeza kwenye mikutano yetu, kwa kuwa naamini hapa wako wana CCM na wasiokuwa wana CCM. Lakini yote hiyo ni imani kubwa mlionayo kwa rais wetu na kiongozi wetu juu ya